Bado sijaanza picha. Mambo haya. Leo pana shughuli kwa sababu hii picha ni ya kichawi. Inayo uchawi wanaita Crazy Love. Mambo haya. Ni kwere jo, si mchezo. Basi leo tutakutana binti huyo hapo. Sijaanza bado picha. Huyu binti ni mchawi, yeye na bibi yake. Wanamiliki hoteli kubwa sana. Unaona eh? Hoteli yao haina jina, iko chochoroni, nyumba imechoka, lakini utakaoamini. Huyu binti anachukua vyakula hotelini kutoka kwa bibi yake anapelekea watu huko mtaani. Anaonywaga asijirembe kwa sababu hatakiwi, haruhusiwi kupendana na binadamu wa dunia hii. Lakini huyu binti anajirembaga anapofika huko mtaani. Ndio maana anabadilishaga viatu nini ni aje? Habadilishi kwao, anabadilishiaga njiani. Sasa huko mahali ya kupeleka chakula kuna hoteli nyingi, lakini watu wengi hawaingii kwenye hoteli hizo. Wakimwona tu binti akipita na vyakula, watu wote ni kwamba wanamshangaa. Watu wengi hapo mtaani wanatangaza biashara, wanaweka matangazo ili watu waje wale kwenye hoteli zao, lakini watu hawaji. Wanatoa mpaka ofa kama huyu hapa. Kaona ofa kubwa, lakini akimwona ubinti anatafuta mahali ubinti anakotoleaga chakula, ndio mahali anaenda. Si wachawi, sio binadamu wa kawaida. Yasemekana kwamba walishakufaga kabla kurudi kwenye dunia hii. Wanatumia vimbola vya hatari utakaoamini. Alafu picha na mapenzi mazito, ndio maana nikakwambia kwamba picha inaitwa Crazy Love na sauti ya mkali mtaalam DJM kutoka Loisi Studio Production kama kawaida. Mtaa wa Jaluo Jamhuri Kaoshi, kila siku njoo upate kazi mpya. Sawa. Alafu na isitoshe pia hapo kwenye channel YouTube hapo andika Mafia Empire. Namba za simu ziko juu kwa ajili ya kuingia pia WhatsApp. Unaona mambo haya? Unapata huduma safi kabisa mtongo kama kawaida. Mkali wetu ukweli kabisa. Wanamuita Mafia Empire. Hana shida. Huyu ndo mdhamini mkubwa kabisa wa picha hii. Hii inatoka moja kwa moja Mafia Empire. Namba za simu za WhatsApp, unaingia YouTube pia unaandika Mafia Empire. Angalia binti alivyokuwa ni mchawi. Alikuwa anapita, alafu na isitoshe kuna mama mmoja, mtoto wake amemponyoka kwenye kijigari. Akipiga hivi kidole, huyo mtoto alikuwa anaenda kugongwa. Lakini huyo binti akipiga hivi vidole vyake, hutakaoamini. Yaani kwamba iko kijigari au kijibaisikeli cha mtoto kinasimama namna hii. Alafu yeye wala ajionyeshe anapita zake. Watu wakashangaa wakafikiri kwamba tu huyu ni Mungu kasaidia, lakini wanaambiwa kwamba hii ni siri. Wachawi ni wengi ambao wanaishi kwenye dunia hii. Kaa macho, kuwa chonjo, tuanze picha. Karibu sana. Mambo haya. Basi niite DJM, namba zangu za simu ni 0678 095 458. Kama jinsi nilivyokuwa nimekuambia kwamba picha itakwenda kwa jina la Crazy Love, au sio? Basi unakaa kwa kutulia hapo, hakuna shaka. Hii ni baada ya ile movie ambayo wanaita Love in Paradise. Basi kitu ambacho kinaendelea ndio hiki hapa. Lakini utambue kwamba ni Mafia Empire, au sio? Hakuna shaka tuwapiga bao na wengine wafuata nyuma. Mwanzoni mwa picha hii kuna dogo mmoja, huyo mshikaji bwana, hizi ndoto zake haziishagi kwenye dunia hii. Kila siku akilala kuna tukio ambalo analiotaga ambalo anashindwa kuelewa kwamba ni tukio ambalo lishamtokea kwenye maisha yake au vipi. Wachali wanamuita mtaala bwana Mao Sultan. Unaona alikuwa anaota wakati akiwa ni mdogo kwamba alikuwa anafukuzwa, yuko sehemu ambayo ni ya shida, alafu kuna kanyimbo ambako kanaimba. Unaona mambo haya, na sauti anaisikia kwamba wewe unatokea wapi, unaishi wapi. Unaona mambo haya. Alifika kwenye jengo fulani udogo baada ya kukimbia, jengo ambalo lina madirisha ambayo yanafanana fanana, madirisha yanaisosha madogo madogo ya kizamani, ya nyumba ya zamani. Yeye unaambiwa ni yeye kama yeye alikuja akaokotwa na mtu mmoja baada ya kukaa na kukata moto. Aliokotwa na mtu ambaye asiyefahamika, alimchukua udogo. Nakwambia picha ina uchawi sana, kaa macho utafahamu siri mingi sana za wachawi. Unaona eh? Huyu bwana alimchukua udogo pasina kujitambua baada ya binti huyu udogo kukimbia sana. Unaona eh? Ni mshikaji amelala naota. Na haya matukio ndio ikawa alishawahi kumtokea kabla. Haishagi kwenye ndoto zake. Kuanzia tangu Miaka 25 ilikuwa imepita. Unaona eh? Yeye anaotaga tu hizi ndoto za namna hii. Basi wakati amelala alikuwa na mpira, yani sehemu alikuwa mpelekwa, maanake alifaa kuzimia kwa uoga aliokuwa nao. Ule mpira ukawa umemponyoka kutoka kwenye mfuko wake wa kijikoti alichokuwa amevaa. Alafu na huyu bwana ambaye alikuwa amemleta kwenye nyumba hii akawa anasogea karibu na maeneo hayo, anakuja hapo, unaona eh? Alimwangalia udogo, akavuta paru panga kubwa kiasi kwamba mpaka baadaye huyo chali ambao wanamuita mtaala bwana Man Sontai aliamka akiwa na hema vibaya. Mtajiri sana udogo kwa sasa hivi, lakini hiyo nyumba ambayo alikuwa akiiota, angalia inafanana na hii hapa, unaiona hiyo? Na ndio mahali ambako binti anakotokeaga hapo hapo. Kwa nini ule mshikaji anaotaga hii nyumba na ni mahali inaonekana kwamba alifanyia unyama?
오지 말라고 그랬지! 다녀올게!
Basi kwa nyumba hii huyu bibi anaishi na huyu binti yake, ndio anamkurupushua mapema, anapeleka vyakula kwa watu waliokuwa wameagiza oda. Hiyo chakula ni ya moto, alafu jinsi alivyopanga hizo sahani wewe huwezi. Akiendaga nyumbani, akitoka nyumbani pale hotelini anatokaga rafurafu, manake bibi yake na sheria zao za kimajini haziruhusu mtu ampende. Unaona eh? Lakini akifika mtaani anabadilisha nguo, anabadilisha viatu nini, ana kioo chake cha kujiangalia, anajipaka lipsheni, unaona eh? Alafu ndo anapita huko mtaani, anataka binadamu wampende, naye ni kigori. Lakini sheria zao za kimajini hazimruhusu binti huyu kupendwa, ni mchawi.
네! 두 마리 이상은
Wamepita huko mtaani, no mambo haya. Watu watangaza biashara kuuza vyakula, wanatoa mpaka ofa, lakini wateja hamna. Wateja wote wanaelekea huko. Hata huyo pale kwa wamesoma hii karatasi, watu wanauza kuku bei poa. Kuku anauzwa mpaka shilingi 250, utaka uamini kula kuku. Lakini huko kwa huyu binti watoto ndio sehemu wanakokimbilia. Hii ni kazi ya binti kila siku na kila wakati. Anabeba vyakula, anapeleka sambaza mtaani, siku zinaendelea kusogea. Unaona? Huyu binti anaitwa Cho Cho Ho. Unaweza kumuita Miss Cho. Wewe mzoee huyu binti ni choo kweli, si mchezo. Angalia watu wakiona hivi vyakula. Kwanza watu wanashangaa, huyu binti anabebaje hizo sahani za vyakula namna hii? Mtu anasema vyakula viko vyote hivi, wewe unaweza kubeba hivi? Hamna mtu anayeweza. Huko mtaani kuna mama mmoja, basi mtoto wake alimponyoka. Yuko kwenye kijigari cha matairi. Alafu sehemu anakoelekea ni sehemu za makutano ya barabara. Da! Mama alipata shida sana, ndo mtoto wake wa pekee, hana mwingine, na daktari alishamwambia kwamba hutoweza kupata mtoto mwingine kwenye maisha yako. Huyo binti kwa sababu ni mchawi, hilo alishaona, akamtega huyo mtoto asiende mahali, yani ana nguvu za kichawi. Mama anakuja, anajua habari yake na mtoto imekwisha, lakini mchawi alishazuia hiki gari kikasimama. Unaona? Yeye anapita anauza vyakula vyake, hakuna mtu anajua. Watu wakasema basi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio wanasema hivi, kwenye dunia hii kuna wachawi, sema binadamu hawajui, na kwamba hawalitambui hili, lakini hapa kwenye hii picha ndio utajua.
마녀가 살고 있어.
Sasa hapo kwenye hoteli ya binti anaitwa Miss Cho, mzigo uliokuwa umebebwa, mzigo kiroba ya nyama sijui ya nini iliyokuwa imebebwa na wanaume wawili wenye nguvu za kutosha. Hiyo nyama, huyu ni bibi yake mdogo na yule binti, yeye anabeba mwenyewe. Mpaka hawa wanaosambaza hizo nyama wakashangaa.
말도 안
Hilo gunia linaenda, akaambia si unaona? Watu wanaweza kuwa kichaa. Ile gunia huyo mama anabeba. Halafu hizo bakuli ni za moto hapo hotelini kwao, lakini huyo mama anashika kwa mikono.
평범해서 우리가 눈여겨보지 않았던 것.
Mpaka hao waliokuwa hapo wanashangaa.
진짜 비밀은
Bakuli ni za moto kwa sababu ni za bakuli za chuma, ni za moto, lakini wanashikaga kwa mikono yao, hawaungui. Kuna chali mmoja ana tabia kufanya mazoezi siku zote, tena mazoezi makali. Mbwa yuko na mwalimu wake. Leo mwalimu wake mwenyewe ni babake. Mbwa Deki, yaani ni mtu mzima.
아, 오늘 못하겠다.
Siwezi kufanya hivyo tena.
못하겠다.
Huwezi kufanya hivyo. Mara kamkamata kumvizia eh? Wewe umesema huwezi kufanya hivyo tena, inakuwaje? Ngoja nikuonyeshe. Ni mwalimu wake. Waga mara kwa mara anafanyaga mazoezi udogo. Ni chali. Basi nimejisalimisha. Nimejisalimisha bwana. Basi ndo kama hivyo. Hii ni asubuhi na mapema ikiwa kabla ya kwenda kazini. Lakini akishapiga mazoezi basi anaonekana kwenda kazini. Mtaalamu huyu ndo tulimkuta anaota ndoto za kiaina za kutisha, anaitwa mtaalamu bwana
오후 2시부터 결시가던 오후 4시 3강에도 조전무와
Mansotai. Ripoti zake zinasomwa na sekretari wake ambaye anaitwa Sekretari Kim. Unaona eh? Kidogo akamgonga akamwomba radhi kwa sababu anaenda spidi kweli kweli.
조전무와 미팅하신 후에
Anampa habari zote za kuhusu habari ya mikutano, kazi na ratiba. Asema kwamba hiyo ratiba iko sawa. Lakini unakumbuka kwamba nilikuomba unifanyie kitu gani?
188년 준공된 건물로
Sekretari alisema kwamba alikuwa anaomba amtajie majengo maarufu maarufu ambayo yalikuwaga tangu miaka 25 ilikuwa imepita.
제 차례
너무 멀어요. 다음.
Alimuonyesha majengo kadhaa. Anamwambia hizo ushanionyesha, kuna jengo fulani alitafuta.
준공된
Akamwambia jengo lilikuwa ni jengo la mwaka 1971.
상으로 되는
Madirisha yake ni madirisha ambayo yako karibu karibu, alafu na isitoshe pia yanafanana.
가지고 지금은 존재하지 않습니다.
Lakini
사람들에 대한 정보라도 있을 거 아닙니까?
그냥 평범한
naomba information kamili ya kuhusu habari hilo jengo linalosema la mwaka 1971. Anasema walikuwa wanaishi babu na bibi ambao kwa sasa hivi wako mbinguni.
오늘은 이게
Kingine akamuonyesha thank you. Akimwambia mbona unaonyesha thank you, jamaa akamwambia so much.
다시 지어지는 세상인데 20
Akaambia majengo yanajengwa kila mara sasa hivi. Ya nini unatafuta jengo lililo limejengwa miaka 25 iliyokuwa imepita? Anamuuliza huyu. Kwa nini?
궁형을 당해도
Akaambia samani, kuna mtu mmoja anaitwa Sima Qian.
되겠습니까?
Alimkosea mfalme wake sana tu kwa kumuuliza swali. Je, naweza kuuliza swali mimi sije kukosea bosi wangu? Akaambia usiulize swali, funga mdomo wako. Mansuntai. Jamaa anamuona kwa nyuma, kumbe Mansuntai anamuona kwenye kioo, akamwambia nimeona kila kitu. Chela anachungulia, si ndo akaona reflection ya kioo.
아님 정말로 안
Unafanya kwa sababu sikuoni?
볼까?
죄송합니다.
Au unafanya ili nikuone?
알고 직원들 수군거리는 것도 알고
Akamwambia naomba unisaidie kutafuta hilo jengo nalolitafuta tafadhali.
없다는 거 멈추지
Manake kwamba hakika nitakuwa nimefeli na sitoweza kupiga hatua yoyote kuanzia miaka 25 yote mpaka nifahamu kila kitu kuhusu habari hilo jengo.
못합니다.
Miaka 25 hawezi piga hatua ya kufanya jambo jingine lolote mpaka afahamu hilo jengo la mwaka 1971 liko wapi. Atalifahamu tu.
저기 그럼 아예 오픈을 해서
Mara kidogo kuna picha akamuonyesha. Hii picha inafanana na zile ndoto ambazo unaziotaga.
이건 뭐죠?
Mbona hukunionyesha kwenye information kule?
응?
Kwenye ile brief material ulikuwa unanielezea, mbona hili jengo hukunionyesha?
왜 거기 껴있지?
Akaambia kwa sababu kuna timu nyingi za kufanya issue, labda ulichanganya.
국밥집
Ni watu tu wanatengeneza supu ya mchele.
이게 답니까?
Supu ya mchele, akaambia ndio.
이 집 자료 이게 다.
Na wana wateja sana.
찜 리스트만 뽑은 거라서.
At least ni mgahawa mzuri ambao ni tangu muda mrefu. Akaambia unajua chochote kuhusu habari hii picha ulikuwa umenipa hapa? Sawa, unazungumzia ile jengo binti anakotokea kule. Maanake ndio jengo ambalo mshikaji analota, unakumbuka eh? Akaambia sekretari kimwangalia mbele. Ghafla walimgonga mtu. Maanake walikuwa wanafanya discussion ya kulitambua ile jengo ambalo inasemekana ni jengo la tangu mwaka 1971. Sasa aliyemgonga yuko wapi? Inabidi ashuke aangalie. Kwa ghafla mtu anainuka. Alafu anainuka na sahani zake vile vile wakati kagongwa. Mungu wangu. Yupo kweli, yuko hai. Wewe. Akamwambia ni bora muangalie, mtawaueni nyie. Ndivyo jinsi alivyokuwa amewafanyia hivyo kwa ishara kutoa vidole, basi na binti anaondoka. Hebu subiri, ikabidi aende kaangalie gari. Gari limebonyaje hapo mbele? Umeona eh? Na huyu binti anaendelea kukata mbuga, anaendelea kuuza vyakula. Mungu wangu, gari imepinda. Lakini huyu mwanamke wala hachichimei, kaondoka. Hawajui kama ni mchawi.
Hivi kweli huyu binti unafikiri kwamba ni mzima huyu? Akamtaarifu jamaa yake aende akatoe taarifa polisi kwamba alimgonga mtu, alafu naangalie bima yake. Unaona eh? Kwamba huyu binti asije kwenda akawashtaki kwamba wamemgonga alafu wamekimbia. Kumbe binti wala yeye ni mchawi, wala hiyo mambo haimuhusu. Wale wenyewe tu. Huyu binti sehemu la kuuza chakula, kuna kijana mmoja akimwona anachanganyikiwa naye. Lakini sheria zao za kichawi hairuhusiwi kumpenda mtu.
그리고 여기 통장 있습니다.
Akaambia pasibuku yako iko hapa, kwa heri. Manake ilibidi huyu bwana anafanya kazi kwenye kitengo fulani cha benki. Unaona eh? Huyu binti anamleteaga chakula. Na mshikaji anampenda sana udemu. Udemu anasikia raha. Ni mzuri, lakini huyu mshikaji mwenyewe hajuagi kwamba aka kademu ni kachawi nyumbani kwao.
빨리 안 와?
Hancho, njoo nyumbani haraka. Bibi yake amemuita, inabidi aende. Akienda nyumbani anabadilisha viatu, anavaa viatu tu vya kajambanani namna hii kwa makusudi, kwa sababu bibi yake anamuonya asipendeze huko mtaani. Haruhusiwi kupendwa na mtu, haruhusiwi mapenzi. Supu ya mchele inauzwa shilingi 3000. Wateja ni wengi, wanampenda huyu binti sana. Akaambia binti, jamani ni mrembo. Akaambia muda wote mimi ni mrembo tu, hakuna shaka. Watu wamsifia. Watu hawajui kwamba sasa huyu jamaa na mgawa wake hapo jirani hauzi. Anakujaga kunywa chai hapa mara ya supu, anasomaga ramani. Alafu anampendaga mfanyakazi ambaye ni bibi yake mdogo na ule binti bibi Honchong. Dada, wateja ni wengi, bibi yake akawa amechukia. Alimanusura mkate na visu vya kukatia nyama.
할머니도 이제 나이를
Akaambia bibi, angalia umri wako, usiekti kama vile ni kijana. Wewe tayari umeshazeeka. Mara kwa ghafla
나가
hapo jikoni wote ni wachawi. Bibi anarusha visu lakini binti yake anakwepa. Binti ana uwezo mkubwa. Angalia mambo hayo. Namna hii.
너무한 거 아니야?
Mbona unakuwa mnyama hivi inakuwaje? Nimechelewa tu dakika 30, binti umewaka, bibi umewaka namna hii.
너 요즘 도대체 왜 그러는 거야?
Hivi tatizo lako ni nini siku hizi? Kumbe binti amempenda mtu huko mtaani na hairuhusiwi.
아따 하면 하면 쳐서요.
Hivi kweli uko mtaani hakuna habari kuhusu wewe? Umeuzia wapi akili yako? Nani kakwambia nimeuza akili?
아끼면 뭐해?
Akaambia basi hakuna shaka, huu ni wakati wa kutumia nguvu zangu ili kurahisisha kazi, kwa sababu wateja ni wengi. Wanatumiaga staili ya namna hii kwa sababu ni wachawi. Vyombo vinaoshwa kitaalamu, ni wachawi, ni majini yanaosha tu chapu na yaamuru tu yanafanya hivi. Alafu ni binti mrembo kweli kweli, hutaka uamini. Hii ni kizaazaa, si mchezo. Mabakuli yako namna hii yanaoshwa, yanapangwa. Haitakiwi mtu aone. Uchawi haitakiwi mtu ajue. Unaona, ndio maana wachawi wanajificha.
누가 본다고?
Mara kuna mtu anakuja. Sasa wewe anayekuja inabidi kuharibu dili za hapo chapu, kuvuruga vuruga hivyo vyombo nini kila kitu, na mambo yakaya kwa sawa ili mtu asije kushtuka. Unaona mambo haya? Haya ni matukio ambayo tutakayoona baadaye kwa picha hii. Na hiyo ilikuwa ni episode ya kwanza, twende sawa. Utaangalia picha hii mpaka mwisho, usiogope. Lakini kumbuka uko na Mafia Empire, au sio? Ni 0764 810, alafu na isitoshe pia unapiga hapo 401. Basi hapo WhatsApp na pale YouTube mambo yako sawa kabisa, au sio? Basi hakuna shaka utakwenda kuangalia episode ya pili chap, usiwe na tatizo. Haya ni matukio ambayo utakaona baadaye. Kaa chonjo, utapata raha sana safari hii. Ni picha nzuri sana. Mambo haya nzuri sana. Unaona eh? Lakini utambue bado tuko na mkali wangu ukweli kabisa umuita Ali Studio, huwa anapatikana moja kwa moja pande za pale Dodoma kati, au sio? Kama kawaida. Namba 2 inafuata, karibu.